Truth Media, ikiwa leo ni Januari 6, 2025, mwaka mpya, timu zetu za Tanzania alhamdulillah zimeanza vizuri katika michuano ya kimataifa, ambapo siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans wakiwakaribisha TP Englebert Mazembe walikumbushia kile kilichotokea misimu takriban mitatu iliyopita katika kombe la shirikisho, lakini siku ya Jumamosi ilikuwa katika klabu bingwa ambapo waliibuka na ushindi wa goli 3-1. Nakumbuka msimu uliopita magoli ya Mudathir Yahaya, lakini pia kulikuwa na magoli ya Tuisila Kisinda yaliweza kuisababisha Yanga kushinda ushindi wa goli 3-1. Lakini juzi tumemshuhudia Clement Mzize akishinda goli 2, lakini pia Aziz Ki Master akishinda goli 1. Lakini siku ya Jumapili, siku ya jana majira saa 1 pale katika mji wa Tunis, Simba Sports Club wao wakikaribishwa na CS Sfaxien waliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Charles Ahoua. Nipo na mashabiki wawili wa Young Africans hapa. Tuanze na lini? Jumamosi, Jumapili?
Lazima uanze na Jumamosi kwa sababu ndio siku kubwa sana.
Siku ya Jumamosi imefufua matumaini ya Yanga kuweza kusonga mbele katika hatua ya robo finali ambapo wamepata pointi 4, ambapo wameifunga timu ya TP Englebert Mazembe. Tunaweza kusema kuwa TP ni vibonde kwa Young Africans, ambapo hivi karibuni mechi 4 mmecheza, mmeshinda 3, mmetoa sare 1 pale Lubumbashi. Ni kweli TP vibonde kwenu?
TP sisi ndio vibonde wetu na tulikuwa tunalitambua hilo, ila tu tulifanya makosa mechi ya kwanza kupata nao sare. Ni timu tunatakiwa tupate pointi 6 kwa sababu ndio vibonde wetu sisi. Yaani sisi tukipangwa na TP tunahakikisha tayari tuna mechi, tuna ushindi Lubumbashi, tuna ushindi Dar es Salaam. Ni kibonde wetu TP Mazembe, hiyo haifichiki kama Simba yani.
Tumeshuhudia mechi ilianza kwa TP kupata goli la kwanza kwa njia ya penalty, lakini baada ya kipindi cha pili Young Africans mlifufuka mkaibuka na ushindi mpaka dakika 90 goli 3-1. Shida ilikuwa ni nini kwa Yanga kuweza kushindwa kumaliza mechi mapema katika kipindi cha kwanza?
Mimi nafikiri tu ilikuwa katika hali ya michakato jinsi gani ya kuweza kuicheza ile mechi. Tulikuwa tumewaza kwamba hawa jamaa sisi tulipania sana ile mechi. Tulikuwa tunahitaji matokeo mapema na ndio maana mara walivyopata ile penalti ilitokea kipindi ambacho sisi namba kubwa wachezaji wetu walikuwa wamekwenda mbele kushambulia. Jamaa walipiga counter attack yao, walivyokuja Boka naye akuchanga karata vizuri, akapiga tackling ambayo haikuwa sahihi, wakapata penalti katika muda ule. Kwa hiyo mimi nafikiri hata wao kwenda sare kipindi cha kwanza kwao ilikuwa ni bahati sana, kwa sababu walitakiwa waende wameongozwa. Ila tulikosea kuchanga karata zetu kipindi cha kwanza, walipata sare kutokana na ile penalty iliyotokea. Ila nafikiri wakubwa walivyorudi kipindi cha pili uliwaona. Sisi tulipoenda kipindi cha kwanza tuko sare 1-1, tulijua kabisa kwamba hii timu ni timu gani, imepata sare hii kwa bahati na imepata penalty ambayo hatuwezi kulalamika. Mimi ndio ninachoipenda Young Africans, sisi mashabiki pamoja na wachezaji hata wakiwa uwanjani hutowaona wakireact kikitokea.
Umekubali kama Boka alifanya faulo katika boksi la Young Africans?
Ndio maana nimesema alichanga karata zake vibaya, alipiga tackling ambayo haikuwa sahihi. Umeelewa? Kwa sababu hatukuonewa, ilikuwa clear penalty.
Kuonewa.
Ile ni penalty sahihi, jamaa amepata na amefunga kipawa.
Sio baada ya kushinda Yanga ndio imekuwa clear penalty.
Hapana, hata kabla ya mechi ile hakuna, mimi sidhani, sijui kwingine ambako mimi nilikuwa naangalia wenzangu hawapo kama kuna mtu alilalamika. Ile penalty mimi sidhani kama kuna mwana Yanga alilalamika. Alifanya makosa Boka.
Tumzungumzie Clement Mzize ambaye katika mechi ile aliibuka na alishinda magoli 2 katika magoli 3. Ni mchezaji wa aina gani ambaye amepita kwa makocha takriban watatu hivi, amepita kwa Nasri Nabi, lakini pia amepita kwa Miguel Gamondi, lakini pia kwa sasa hivi Master Sead Ramovic.
Mimi nikimwongelea kwanza Clement Mzize, nataka nianze na kitu kimoja kwamba kweli engineer ni jeuri sana. Ujeuri wa engineer kwa sababu analeta, yani yuko na hela ambayo anatakiwa aichukue afu haitaki. Umeelewa? Kwa sababu Clement Mzize ukimwangalia kabla ya hapa alitakiwa awe hayupo pale kwa hela ambayo iliwekwa mezani. Sasa fikiria kwamba kwa pale sasa kitu anachokionyesha Mzize hivi anawezaje kuwa bado yuko Young Africans? Huo ni ubishi wa engineer na kuambia watu kwamba sisi tuna malengo fulani na tunatakiwa tuwe na watu kama hawa. Pesa sio kila kitu. Timu inahitaji kupata makombe yaweke kabatini. Ndio maana hata wenzetu hawa na Simba tunakaa tunawaambia kitu kimoja, ubora wa wachezaji unaifanya ipate matokeo. Huwezi leo ukawa na alama za kujisifia kwa watu kwamba nafikaga robo finali. Robo finali ni karatasi. Huwezi ukaiweka kwenye sehemu ya chumba chako unaonyesha kama kombe ambacho ndio ukubwa wa klabu. Klabu inatakiwa mtu akija useme bwana hii timu ni kubwa. Ilichukua klabu bingwa 13 hali hali. Makombe hayo hapo. Huwezi ukaleta makaratasi kuna mwaka nilifika nusu. Sio kitu, hakikusaidii. Ina maana hata sisi tukienda nusu finali, kama utakuja kunisikia mimi hapa nakaa namuongelea Simba hujai kufika nusu. Ni ujinga.
Lakini Clement Mzize kweli ni heshima yake ndani ya Yanga anapewa kama inavyostahili, maana hata ukimfuata leo shabiki wa Yanga mwambie akupangie first 11 ya Yanga, katika mashabiki 10, mashabiki takriban hata 8 au 9 wanaweza wakamweka Clement Mzize nje. Hilo ni kweli?
Unajua bwana, sio siri, hata mimi mwenyewe naweza nikawa muhanga katika hilo. Unajua sisi wa Tanzania tuna kasumba moja kuto appreciate vitu vyetu. Umeelewa bwana? Ila kiukweli kabisa Mzize angekuwa ni mtu anatokea taifa lingine lolote, angeanza Yanga kila siku. Kwanza Mzize anawazidi wengi pale vitu vingi.
Kama nani anamzidi?
Wengi mimi nikisema sasa hivi kwa
Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli mtakatifu hataki kuzungumziwa. Mimi sina utakatifu wa kumzungumzia.
Nani anazidiwa? Mtaji anazidiwa.
Naongea kwa sasa hivi kwa watu wanaocheza wing kama nani, Baleke ameshaondoka hayupo. Umeelewa? Kama Kennedy Musonda, umeelewa bwana? Hata ukiangalia sasa hivi namba za mtu kama Pacome Zouzoua, Pacome ndo anarudi na mheshimu sana, umeelewa? Ila kwa sasa hivi Mzize amemzidi.
Lakini anazidiwa na Mzize.
Amemzidi. Mzize ni pushing player mmoja hatari sana. Mzize anavyokuja hivi, anavyokuja golini kwa adui, adui hawezi kuwa na raha kwa sababu haeleweki anakujaje.
Hapo umemtaja Kennedy Musonda, lakini ukiangalia namba zake timu ya taifa ya Zambia namba zake zipo juu, lakini akija Yanga namba zake zinaonekana zipo chini. Shida kwa Musonda ni nini labda?
Musonda napomuongelea kwamba amezidiwa na Mzize, hata mimi pia binafsi siwezi kusema Musonda ni mchezaji mbaya. Hapana. Sema Musonda naye pia akiwa Zambia, wa Zambia wote wanaamini kupitia Musonda kwamba huyu ni mchezaji wetu anayetupa matokeo. Umeelewa? Huyu ni mchezaji wetu anayetupa matokeo. Kwa imani ile na Musonda anajua kwamba wa Zambia wote wana imani na mimi. Kwa akiwepo timu ya taifa ya Zambia ana relax sana. Anafanya vitu vyake na anajua naaminiwa. Ila Young Africans ni kwamba sisi Musonda hatujampa heshima ile na upendo ule na kumwamini kwamba hata akikosea ni kawaida, labda kama kwa Pacome au Aziz Ki, umeelewa? Ila Musonda pia ni mchezaji mzuri.
Ni kweli mechi ya jana ya saa 4 usiku ya Al Hilal Omdurman dhidi ya MC Alger, Al Hilal Omdurman ameweza kurahisisha safari ya Yanga.
Sisi hapa tunashukuru kweli kwenye hilo pia imekuwa kuna urahisi umeongezeka. Ila mimi nilikuwa naombea hata yule Mwarabu angeshinda. Mimi nilichokuwa natakiwa mimi nilikuwa natakiwa nishinde mechi zangu tu, na ndio kitu ambacho nimetarget sasa hivi.
Wewe huyo.
Kwa sababu yule angeshinda angekuwa na 7.
Kwa ulikuwa unataka MC Alger jana ashinde.
Angeshinda ili panoge zaidi, mimi nikampiga Ibenge muda ambao nahitaji matokeo kwa hasira.
Young Africans mna jeuri nyinyi.
Sisi sio jeuri, tuna uwezo wa kufanya hivyo tunao.
Au nyinyi viburi?
Sisi viburi, jeuri na uwezo tunao. Huwezi ukawa jeuri tu wakati uwezo una. Wewe uende unaleta kiburi, nitapigana na Mwakinyo sana kuua. Ila una kiburi na uweza kupambana naye.
Tuje katika mechi ya jana sasa ya saa 1, Simba Sports Club ambao walikaribishwa hapa katika mji wa Tunis dhidi ya CS Sfaxien. Shida ya Sfaxien ilikuwa ni nini? Maana shida inaweza kawa mashabiki. Tumeshuhudia Sfaxien jana wamecheza wakiwa katika mji ambao sio wao, katika uwanja ambao haujazoeleka. Wao katika mji wao Sfaxien walitoka wakaja katika mji wa Tunis, na mechi ilichezwa jana bila mashabiki. Ndio iliweza kurahisisha kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi huo.
Unajua bwana, mimi labda kabla sijafikia kwanza kuzungumzia hilo, kwanza mimi nataka kuweka tu usawa hapa. Mimi siwezi kuwa shabiki kama Mandala yule. Wale ni watu media kweli zinawabeba, wanaongea, wanaonekana, ila mpira hawajui. Nakumbuka mimi awali wewe tumeongea wiki iliyopita nikakwambia bwana, safari ya Simba ninavyoiona akafeli tu yeye mwenyewe, mimi nicheke. Ila sijiandai kucheka kabla hajacheza mchezo. Timu ile haina ubora huo wa kumzuia Simba. Unakumbuka tuliongea mimi na wewe hapa siku ile. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakisema jana, hata wakati mambo yale yanatokea, kwanza ile timu ina mambo mengi ilikuwa inayawaza kabla ya kucheza mchezo. Inawaza hasira za Dar es Salaam, inawaza Simba, yani mfunge hapo hapo, inawaza hasira. Huwezi ukacheza na Simba katika engo hiyo. Simba ameenda pale akijua kabisa hawa jamaa wako kwenye nafasi gani, na wana psychology ya Simba labda niwape eko kwamba walijua jinsi ya kuongea na wachezaji wao kwamba sisi tukafike pale tucheze mpira tupate matokeo. Hawa jamaa watakuwa na vitu vingi ambavyo vinawaumiza ubongo. Kweli wamefika wamefanya. Kwa hilo mimi nawapa eko wa nini hawa watani zangu. Simba wamefanya kazi nzuri jana, wamecheza mpira mzuri, wameshinda mechi.
Kwa namna unavyokiona kikosi cha Simba Sports Club ambao sasa hivi wana alama 9, nafasi ya kusonga mbele kutinga katika hatua ya robo finali unaiona kwa Simba?
Yaani mpaka dakika hii ikiwa hata kama mimi ni mwananchi eti nikitaka kusema Simba nafasi ya kwenda robo finali hawana, ile hali mimi na pointi 4 na nimesema ninakwenda, nitakuwa muongo sana. Simba ina maana kufeli kuwe mikononi mwake mwenyewe, ila Simba ana nafasi kubwa ya kwenda robo finali.
Nakumbuka.